Shalom, karibu tena katika chako ukipendacho cha salamu za Jumapili kinachokujia kupitia YouTube channel ya KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus. Mtazamaji, katika kipindi cha salamu za Jumapili tutapata nafasi ya kusikiliza mafundisho kwa ufupi kutoka kwa mhubiri wa usiku. Pia kwa wewe ambaye umeweza kushiriki nasi hapa ibadani, utaweza kutuma salamu kwa watu watatu. Vile vile tutakuwa na kipengele cha maswali ya hapo kwa hapo, ambayo maswali haya tutajengana na kuimarishana na vile vile kuchangamshana. Karibu.
Somo la leo linahusu tunapanda kwenda Yerusalemu. Somo linatoka Marko 10 mstari wa 32 hadi wa 34. Na pale tumekumbushwa, tumejifunza kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo na wale wanafunzi wake. Aliwachagua kwa nia njema, makusudi mazuri, akiamini waaminifu, waadilifu. Lakini ndani ya safari, katika ile safari kuelekea kule Yerusalemu, walijitokeza watu waliokuwa na mtizamo tofauti na Yesu Kristo, lakini mbaya zaidi walijitokeza wasaliti. Mfano mzuri wa usaliti ule Yuda alipokea pesa kwa ajili ya kuharibu kazi ile njema, kazi ile teule, kazi takatifu. Kwa hiyo akamsaliti Bwana kwa vipande 30 vya fedha. Bahati mbaya sana hakutumia ile pesa hata senti 5. Na sisi tunajifunza katika huduma na katika kazi zetu, tunapokutana na watu, tunapopanga na watu, wakati mwingine tunakuwa hatuko pamoja nao. Tunaweza tukawa pamoja nao kwa namna hii, lakini kwa mtizamo kiakili wako tofauti, kama ilivyotokea kwa wale wanafunzi wateule wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tujifunze katika maisha yetu kwamba kila wakati, kila saa tunapoendelea katika huduma mbalimbali, tujifunze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu mbele ya wenzetu, kuanzia pale nyumbani, barabarani na kwenye huduma mbalimbali. Wale waliojaliwa ngazi za kimataifa, basi wahudumu kwa uaminifu na uadilifu. Ngazi za kitaifa hivyo hivyo, za mkoa, wilaya, kata mpaka nyumbani, wahudumu kwa uaminifu mkubwa, wakijua kabisa anayewaangalia sana, anayewajua sana ni Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapokuwa kwenye huduma, kwenye kazi mbalimbali, tumpe heshima Mungu katika yote, ili tukapate kibali kutoka yeye tangu sasa na hata milele. Mungu atusaidie. Amen.
Naamini ya kuwa umepata kujifunza katika yale ambayo mchungaji amezungumza. Usiache kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunatumia @KKKT-DMP usharika wa Mbezi Beach. Instagram pamoja na Twitter tunatumia @KKKT_Mbezi Beach. Usiache kusubscribe, kulike, tuendelee kuwa pamoja. Kama ndio kwanza unaungana nasi, na hii ni salamu za Jumapili, ambapo tunapata kujifunza kwa ufupi tu kile ambacho tumejifunza katika ibada zetu. Sasa hivi twende tukaungane na waumini tukapate kusikiliza jumbe mbili tatu ambazo ndio salamu zenyewe za Jumapili. Hongera sana kwa kushiriki ibada hii.
Nashukuru Mungu pia imekuwa njema sana.
Ni kitu kipi ambacho katika mahubiri ya leo ambao amefundisha Mchungaji Ngaleni utakichukua na utaenda nacho nyumbani?
Kitu kikubwa ambacho nimekichukua katika mahubiri ya leo ni kwamba tunapanda kwenda Yerusalemu. Na kupanda kwenda Yerusalemu kwa tafsiri ya haraka haraka ambayo mchungaji ameitoa ni kwamba maisha yetu ya kawaida tunapanda kwenda Yerusalemu. Kama mimi ni lawyer, kama mimi ni mwalimu, kama mimi ni nesi, maana yake ninapanda kwenda Yerusalemu katika kile ambacho Mungu amenipa kukifanya duniani.
Ningependa utume salamu kwa watu watatu ambao hawakuweza kushiriki ibada, ili uweze kuambia kwamba wiki ijayo waweze kushiriki ibada pamoja nasi.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Innocent, nampa salamu, naomba kwamba ashiriki ibada kama hakushiriki siku ya leo. Na rafiki yangu mwingine anaitwa Rosemary, na yeye pia naomba kwamba I hope atashiriki ibada, namsalimia sana sana sana. Na jirani yangu mwingine anaitwa Eva, nampa pia salamu zimfikie popote alipo, kwamba angefurahi kama angeshiriki ibada.
Kikubwa ambacho nimekichukua kutoka katika ibada aliyofundisha Mchungaji Ngaleni kwamba tumshukuru Mungu katika zile nafasi ambazo tupo, katika nafasi yote ambayo umepewa, katika familia, katika serikali, katika taasisi, tushukuru Mungu. Na pia upendo.
Mchungaji amesisitiza sana tuwe na upendo, tuwapende watu wetu wa karibu, tuwapende watu tofauti.
Kwanza namtumia salamu mke wangu, yeye yuko Arusha na watoto wako Arusha. Lakini nawatumia salamu vijana wangu ambao tumekuwa tukihudumu nao na wengine tukiwahudumia hapa ibadani. Leo sikuwaona baadhi yao, pia nawatumia salamu. Na ninachosema hasa tunapanda kwenda Yerusalemu.
Nashukuru sana kwa kuwa umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa. Hii ilikuwa ni salamu za Jumapili. Wiki ijayo tutakuwa pamoja nawe katika ukurasa huu huu wa YouTube wa KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Beach. Jina langu ni Glory Titus. Endelea kusubscribe, kulike na kushare na ndugu na jamaa na marafiki. Asante.